Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama pia nimekuletea dawa bora kabisa inayoitwa Udu Shamsi. Leo naongelea dawa bora inayoitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Udu Shamsi, mwanga wa jua, ambayo kazi yake ni nyingi sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunaita ni Udu Shams, mwanga wa jua, ambayo inaweza kwenda kuangaza katika mwili wako na kufanya research ya maradhi ya aina mbalimbali yanayosumbua katika mwili wako na afya yako, na hatimaye kukuacha ukiwa salama kwa idhini yake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Udu Shams au mwanga wa jua, unaweza kuita mwanga wa jua, ambayo inaweza kufanya kazi ya namna hiyo. Ikhwani, ama dawa hii kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala ni dawa ambayo ilikusanya mimea takriban mimea 9. Ndani ya dawa hii kuna mimea takriban mimea 9 na ndiyo mchanganyo wake. Na kama ndiyo mchanganyo wake, nitaeleza mmea mmoja mmoja mpaka kuja kumaliza mimea yote 9 ili uweze kupata faida ya aina mbalimbali katika kujua matatizo yanayokusumbua katika afya yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Sasa katika hii mimea inayopatikana ndani mwake kuna mmea unaitwa kamunu aswad, mmea wa pili unaitwa thumu, mmea wa tatu unaitwa karkam, mmea wa nne unaitwa nainai, mmea wa tano unaitwa karnafali, mmea wa sita unaitwa jarjir, mmea wa saba unaitwa zanjabila, mmea wa nane unaitwa karfat na mmea wa tisa unaitwa khardali. Ni mimea 9 hiyo, kumbuka ndiyo ipo ndani ya mchanganyo wetu huu. Usijepata kutumia matumizi ambayo nitakayoeleza edha mmea mmoja katika hiyo mimea ukadhani tu ni kutumia tumia tu almuhimu kwa sababu na wewe unaijua, bali itaenda kukuletea shida katika afya yako. Lakini pia unaweza ukaenda kutumia kama kinywaji na wala usiende kutumia kama tiba, kwa kuwa katika mchanganyo huu uliomo humu, nami pia nimefuata utaratibu walioelekeza wanawazuoni wa tiba hizi za kisunna, lakini pia nimefuata utaratibu wa vipimo vya kitiba vilivyoelezwa na wataalamu wa kitiba kwa mchanganyo huo uchanganye kwa kiwango gani ili iende kuwa tiba na matumizi yake yatumike kwa namna gani ili iende kuwa tiba katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tuendelee kwa pamoja, tunaenda kuutazama mmea unaitwa khardali. Mmea wa khardali, madamu na wenyewe upo ndani ya mchanganyo ya mimea mingine ambayo kwa ujumla wake inaitwa ni mimea 9 ambayo nimeipa jina inaitwa Udu Shams, au unaweza kusema nataka mwanga wa jua, dawa ya mwanga wa jua, kwa maana kwamba michanganyo hii inaenda kufanya research na kuzunguka katika mwili wako na kuondosha matatizo yote ya aina mbalimbali yanayosumbua katika afya na mwili wako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, mmea wa khardali ni mmea ambao ni mashuhuri sana katika tiba za sunna, lakini wengi hawaufahamu. Kama ukiingia katika michanganyo kadhaa unaweza kwenda kuonyesha maajabu yake, yani sio wenyewe peke yake, bali ukiwa na michanganyo ya mimea mingine basi una maajabu mazito sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Na hapa kwanza nianze na wasifu wa mmea huu wa khardali. Tunasema hakika kunaweza kubadilisha mawazo yako pindi tunapozungumzia khardali kutokana na mrorongo wake wa kitabia, kutibia katika afya ya mwanadamu. Khardali ina matumizi aina mbalimbali, yaani unaweza kuutumia kwa kuubadilisha kwa namna utakavyo katika michanganyo ya kuchanganyia katika mimea mingine, mimea tiba. Kwanza, waweza kuifanya khardali kuwa chakula. Pia waweza kutengeneza unga wake ikawa kama kiungo katika mchanganyo wa chakula. Pia waweza kamua mafuta yake na kuyafanya kuwa ni kirutubisho au kilainishi cha ngozi yako. Sasa basi, ni zipi faida nyingi zaidi ya hapo ya namna gani ya kwenda kutumia dawa yetu ya Udu Shamsi, madamu ndani yake kuna mmea wa khardali ambao umechanganywa sambamba na mimea mingine kwa kipimo maalum cha kitiba, inaenda kutibia afya yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Isikilize hii faida ya kwanza ya dawa yetu hii inaitwa Udu Shams, au niambie nataka mwanga wa jua, basi naweza nikakupatia dawa hii na ikaenda kukufaa katika maisha yako. Faida ya kwanza ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, kiafya inafanya nini? Isikilize, tunasema kwa kila sehemu ya mmea wa khardali una faida zinazotambulika katika tiba kwa namna ambavyo khardali imekusanya virutubisho virutubisho ambavyo vinavyotambulika kitaalamu ambavyo ni muhimu sana kwa afya na mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, ndani ya mmea huu wa khardali kunapatikana vitamin za aina mbalimbali, protini nyingi tu za aina mbalimbali, madini mengi tu kama vile madini ya magnesium na madini ya calcium, madini ya potassium na asidi ya phenolic, yaani kitaalamu wanaita phenolic acid, pia inapatikana ndani ya mmea huo, na inapatikana fosfora katika mmea wa khardali. Sasa vitu hivi ndivyo ambavyo vinavyoenda kukutana na mimea mingine ambayo nayo ina wasifu wa namna hii, kitendo ambacho panapokuja kukutana vitu vya namna hii vinatengeneza kitu kikubwa sana kwenda kuwa ni tiba katika afya na mwili wako. Ndio maana nikasema mchanganyo wa dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, kuna mimea 9, ambapo leo naelezea mmea wa khardali ambapo imechanganywa humu kwa kipimo maalum, kipimo cha kitiba ambacho wewe ukienda kutumia unaenda kuponya maradhi ya aina mbalimbali kama jinsi tutakavyokuja kuyaeleza na kuyaainisha kwa idhini yake na huruma yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe niambie tu popote pale ulipo, Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka Udu Shamsi, au niambie nataka mwanga wa jua, basi naweza kukupatia na ikaenda kuangaza katika afya na mwili wako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema hata hivyo khardali ina maelezo mengi sana ya kitaalamu na maelezo ya kitiba katika kutibia afya ya mwanadamu. Tena maelezo hayo au wasifu huo usioisha kuelezeka kwa kutibia maradhi ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Sasa basi, ama tuseme faida ya kwanza ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, madamu ndani yake kunapatikana mimea aina 9 na mmea miongoni mwao ni huu mmea wa khardali, kunaweza kupunguza maumivu makali ya hedhi. Yani unapoitumia dawa hii ya Udu Shamsi, au kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya hedhi, madamu wanasumbuliwa hali ya namna hiyo, basi akiipata dawa yetu ya Udu Shams ambao au mwanga wa jua ambao ndani yake ina mimea 9, miongoni mwapo ni mmea huu wa khardali, tunaelezea kwa namna ya michanganyo ambayo iliyowekwa kitaalamu na kipimo maalum kwenda kuwa tiba na wala isiende kuwa kiburudisho. Basi kwa mtu wa mama ambaye anasumbuliwa na tatizo la maumivu wakati wa mzunguko wa mwezi, hiyo inaenda kuondosha na kumwacha akiwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kivipi? Inasema hivi: utakapokuwa wewe mama ni miongoni mwa wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la maumivu wakati wa hedhi, basi unapoitumia Udu Shams au madamu ndani ya Udu Shams dawa yetu hiyo au mwanga wa jua kunapatikana mmea wa au mbegu za khardali, zinaweza dawa yetu hiyo inaweza kukusaidia na kukuondoshea tatizo la maumivu wakati wa hedhi. Kwa kuwa maangamizi ya maumivu ya hedhi au kukosa mpangilio wa hedhi kunaweza kuondoshwa kwa kutumia dawa yetu hiyo ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna khardali wakati wa muda wako unapoingia wa muda wa mzunguko wa mwezi. Kwa kuwa Dawa yetu hii ya mwanga wa jua au Udhu Shamsi imekusanya unga wa khardali, mbegu za khardali, na ikaenda kuingizwa katika michanganyo mingine na kuwekwa kwa kipimo maalum, kipimo cha kitiba. Basi zimekusanya kiwango kizuri cha madini ya magnesium na madini ya calcium, hivyo kuweza kuondokana na maumivu ya hedhi, tatizo la hedhi isiyokuwa katika mpangilio wake, mgongo na kiuno au maumivu ya mgongo na kiuno kwa wamama, na hasa wanapokuwa katika mzunguko wao wa mwezi. Ni kwa kuwa madini hayo ya magnesium, madini ya calcium yaliyomo ndani ya dawa yetu hii ya Udhu Shamsi, mwanga wa jua, ambapo ndani mwake kunapatikana unga wa khardali ambao umechanganywa na mimea mingine. Basi tunasema yani kama vile calcium na magnesium ni madini yanayohitajika sana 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 kwa kuondosha tatizo la kupasua kwa mifupa kwa akina mama pindi tu wanapoingia edha wakati wa hedhi zao au wakati mwingine wowote ule kwa mtu akapatwa na matatizo ya mifupa. Ama faida ya pili ya dawa yetu hii bora kabisa inaitwa Udhu Shams au mwanga wa jua, unaweza kuita hivyo. Basi tunasema inaweza ikapunguza maumivu ya ngozi, maumivu ya ngozi na dalili zote za kuharibika kwa ngozi. Kivipi? Tunasema hivi, yamethibiti baadhi ya masomo yanayoelezea mimea aina mbalimbali ikiwemo mmea wa khardali kwa uwezo wake wa kupunguza vimbe za ngozi na maumivu ya ngozi na kuponyesha tishu nyembamba iliyopo ndani ya ngozi, kitendo ambacho kitakufanya ngozi yako iendelee kuwa ni nyororo mamangu, iendelee kuwa ni nzuri na iendelee kuwa na afya iliyokuwa njema. Au faida ya tatu ya dawa yetu ya Udhu Shamsi, mwanga wa jua. Naambie nataka Udhu Shamsi au mwanga wa jua niende nikaangaze katika mwili wangu na kufanya research kwa maradhi yanayosumbua. Tunasema inaweza ikaokoa mwili wako kutokana na sumu za aina mbalimbali. Dawa hii inaweza ikafanya hivyo. Kwa nini? Maadamu ndani yake kuna mimea aina 8 ambao ukiongezea mmea wa 9 unakuwa ni mmea wa khardali ambao nao ninauelezea leo hii kwa mchanganyo wake wa upamoja, tunaweza kusema inaenda kuondosha tatizo la sumu katika mwili wako. Tunasema miongoni mwa faida za dawa yetu ya Udhu Shams au mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna khardali, ni kuwa matumizi ya Udhu Shamsi iliyopangika vyema kwa mchanganyo wake tena ikawa vizuri, basi inaweza ikaondosha sumu katika mwili wako, kunaweza kusafisha mwili wako kutokana na sumu za aina mbalimbali zilizosheheni ndani ya mwili wako. Lakini pia faida ya nne ya dawa yetu hii ya Udhu Shamsi, maadamu leo tunaelezea mmea wa khardali ambao nao upo katika mchanganyo wa mimea aina 9 iliyoko humu, tunasema kuna amsha nguvu ya moyo na kurudisha afya ya moyo na mzunguko wa damu katika mwili wako. Kwa nini dawa ya Udhu Shamsi au mwanga wa jua inaweza ikafanya hivyo? Ni kwa sababu ndani yake kuna mimea 9, miongoni mwapo ni mmea wa khardali, nao unaenda kuingia katika mchanganyo huyo. Tunasema kwamba dawa hii ni kiboko sana ya kurejesha nguvu ya moyo wako uendelee kufanya vizuri na kurejesha afya ya moyo wako, moyo wako uendelee kufanya vizuri na mzunguko wa damu yako uendelee kuwa mzuri. Imekubalika kuwa khardali ni tiba mbadala ya kiafya katika hali za namna hiyo, kama jinsi ambavyo khardali ikitumika vizuri kwa mpangilio wa kidozi kunaweza kuamsha na kurejesha afya ya moyo na mfumo mzima wa mzunguko wa damu katika mwili wako. Kwa kuwa masomo mengi ya kitafiti yamegundua kuwa Udhu Shamsi au mchanganyo wa mimea hii 9 ndani yake ikiwemo khardali ina uwezo wa kupunguza uwezekano wa mtu kupatwa na hali ya kukosekana mpangilio uliokuwa mzuri wa mapigo ya moyo.
Ni kwa kuwa mpangilio huo wa mapigo ya moyo utakuwa vizuri, kwa kuwa ndani ya Udu Shamsi kunapatikana mmea wa khardali, kuna asidi ya omega 3, kwa hivyo kuufanya moyo wako uendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo waweza kuniambia tu pahala popote ulipo, hapa mkoani kwetu au Tanzania yote kwa ujumla, au hata nchi za jirani, au hata Amerika na bara Asia huko, unaweza kusema Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka mwanga wa jua, na ninaweza nikakusafirishia huko ulipo, na wewe ukaweza kurudisha afya yako ya moyo na mzunguko wako wa damu ukakaa vizuri, na hatimaye ukaepukana na mambo ya presha ya kupanda au ya kushuka katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, ama faida ya tano ya dawa yetu ya Udu Shams, mwanga wa jua, tunasema inaweza kuondosha tatizo la kupata choo na bawasiri. Yani kwa yule ambaye asiyepata choo, choo chake kimekuwa ni kigumu kupatikana, au anapata choo cha mbuzi, au pia anapatwa na tatizo la bawasiri, basi anaweza kwenda kutibia kwa kutumia Udu Shams. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mmea wa khardali. Tunasema khardali, Udu Shams ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kuondosha tatizo hilo, madamu pia katika mchanganyo huo kunapatikana mmea wa khardali, ina uwezo wa kutibia bawasiri na kuchanika chanika sehemu za haja kubwa. Ile hali ya kuchanika chanika sehemu za haja kubwa nayo inaweza ikaenda kupona. Kwa hiyo kwa mtu huyu atatakiwa aitumie hii Udu Shamsi kwa kunywa na kunawa, kwa sababu mchanganyo wa mimea hii ni mujarabu sana kwa kutibia matatizo ya bawasiri na kukosekana kwa choo. Lakini pia mwanachuoni huyu anasema kwamba Udu Shamsi, maadamu ndani yake ya dawa hii kunapatikana khardali, basi inaweza ikatibia maumivu ya rheumatism. Lakini pia dawa yetu hii ya Udu Shams, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa khardali, tunasema basi inaweza ikatibia tatizo la haja ndogo na mfumo mzima wa kibofu cha haja ndogo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wale watu ambao wanasumbuliwa na haja ndogo au haja ndogo imejaa mawe kutoka kwenye figo, basi unaweza ukaipata hii na ikakuweza kukutibia na ukabakia salama kwa uweza wake Muumba wa mbingu na ardhi. Lakini pia tunasema dawa yetu hii ya Udu Shams, mwanga wa jua, inaweza ikakutibia matatizo ya aina mbalimbali maadamu ndani yake kuna khardali. Inaweza kutibia maradhi ya sukari, ambayo sukari inayokusumbua katika hali ya namna hiyo, sukari iliyopanda, sukari iliyoshuka na mambo mengine katika hali ya namna hiyo. Lakini pia dawa yetu ya Udu Shamsi, maadamu ndani yake kuna mmea wa khardali, inaweza kutibia maumivu ya njia ya maumivu ya chini ya mgongo, maumivu ya chini ya mgongo, kwa sababu mgongo una pati kama tatu. Kuna pati ya chini inaitwa mgongo wa chini, lakini katikati inaitwa kifua cha mgongo na juu inaitwa mifupa ya mgongo ya shingo katika hali za namna hiyo. Lakini pia dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna khardali, inaweza kutibia tatizo la saratani ya utumbo au kansa ya utumbo kwa idhini yake Muumba wa mbingu na ardhi. Lakini pia dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwa maadamu ndani yake kuna mmea wa khardali, basi inaweza kutibia maumivu makali ya kichwa kinachouma upande mmoja katika hali ya namna hiyo. Lakini dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza ikatibia, madamu ndani yake kuna mmea wa khardali, basi inaweza kutibia tatizo la miguu kuwaka moto na ganzi miguuni. Lakini pia mmea huu, dawa yetu hii ya Udu Shams ambayo ina mimea 9 ndani mwake. Sasa madamu ndani yake kuna mmea wa khardali, basi dawa hii inaweza kutibia kutokwa na uchafu sehemu za siri au majimaji yenye harufu mbaya sehemu za siri katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona kwa namna gani dawa yetu hii imesheheni viwango vikubwa, viwango vizito vya kuweza kutibia maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Nikukumbushe tu nilipoanza nilikwambia kwamba dawa yetu hii ya Udu Shamsi imekusanya mimea aina 9. Ndani mwake humu kuna mmea wa khardali, kamunu aswad, humndani kuna mmea wa thumu, humndani kuna mmea wa karkam, humndani yake kuna mchanganyo wa mnanaa au mnainai.
Ndani ya dawa yetu ya Mwanga wa Jua kuna karnafali. Ndani ya dawa yetu hii ya Mwanga wa Jua kuna mmea unaitwa jarjir. Ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi Mwanga wa Jua kuna mmea unaitwa zanjabila. Ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi Mwanga wa Jua kuna mmea unaitwa karfati. Lakini pia ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi Mwanga wa Jua kuna mmea unaitwa khardali ambao leo ndio nilikuwa nikiuelezea. Biidhnillahi tabaraka wa taala, popote pale ulipo naweza kukufikishia, kwa sababu afya yako maisha yako. Itunze afya yako na uweze kubakia salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, kwa leo ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.